Niseme tu kwamba sisi kama serikali ya Tanzania tunajali afya ya mtoto na ustawi wa mtoto ndani ya nchi yetu, na ndiyo maana tunaendelea kuboresha mifumo, sera, sheria na mipango mbalimbali ambayo inahakikisha kwamba haki za mtoto na ustawi wa mtoto unazingatiwa. Tunatambua kwamba taifa letu ni taifa changa, kwa maana kwamba ukiangalia idadi ya watu ni taifa ambalo zaidi ya 50% ni la vijana pamoja na watoto. Na jambo moja ambalo limegusiwa hapa ambalo hatuliongei sana ni ongezeko la idadi ya watu ndani ya nchi yetu. Kila mwaka sisi kama Wizara ya Afya tunaona kwamba tuna mimba zisizopungua milioni 2 kila mwaka. Kina mama wote mliokuwepo hapa ambao mmefikia umri wa kuzaa, kama una watoto watano basi kuna mmoja huko amewakopesha na watoto 10, 15, 11. Kama una wawili basi kuna mwenzako kule amekuwekea akiba. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana. Ikifika 2050 Watanzania tutakuwa milioni 100. Tukifika 2100 Watanzania tutakuwa tunashindana na China pamoja na India, tukiwa kama moja ya mataifa 10 yenye idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo hili nadhani linahitaji mjadala wa peke yake. Tuje tukae tulijadili jinsi ongezeko la watu, na sasa hivi wakati tunaliangalia kama ongezeko la watu wanasema ni demographic dividends au la. Kwa hiyo hili ni mjadala ambao nadhani tuje tukae tuangalie. Na sisi kama serikali ya Tanzania tumeridhia mkataba huu wa haki za mtoto wa kimataifa, lakini hata ule wa Afrika, na tulienda mbali kwa kuhakikisha kwamba tuna sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008, na tukaenda mbali na kuja na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Na humu ndani sasa ndio tumeainisha zile haki za msingi za mtoto, ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi, haki ya kuendelezwa, haki ya kushirikishwa na haki ya kutobaguliwa. Sasa pamoja kwamba mengi yamesemwa, lakini nataka niagusie kwa kifupi tu mambo gani sisi kama Tanzania tumeyafanya baada ya kuridhia mkataba huu wa kimataifa. Kwanza ni sisi wenyewe wizara. Ukiangalia jina la wizara yetu inaitwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Maana yake ni nini? Tuna idara kamili ambayo iko ndani ya wizara yetu ambayo inasimamia masuala ya watoto na maendeleo ya watoto, na tuna mkurugenzi ambaye ni yule dada Mama Mwajuma Mwagiza ambaye alikuja hapa kuja kujitambulisha. Kwa hiyo sisi kama wizara tumeweka idara kamili ambayo inasimamia masuala haya. Lakini ukiangalia katika masuala ya haki ya mtoto kuishi na kulindwa, tumechukua hatua kadhaa ambazo tunaweza kusema tunajivunia na kuhakikisha kwamba haki ya uhai kwanza inazingatiwa katika katiba yetu ya nchi. Ukisoma kifungu cha 14, kipengele na 14 cha katiba yetu kinatoa haki ya kuishi. Kwa hiyo hili nalo ni sehemu ya hilo. Lakini haki hizi nazo zimezingatiwa vile vile katika sheria yetu ya mtoto. Lakini mtoto tunamlinda vile vile na matukio mbalimbali kupitia mpango wetu huu wa MTAKUWA, kama nilivyotaka kuisema, katika tuliona kwamba ukatili wa kijinsia unazidi kukua, na tukaja na huu mpango wa MTAKUWA wa mwaka 2017-18 ambao unaisha 21-22, na tayari mpaka hivi tunapoongea kamati zile za ulinzi wa wanawake na watoto tumezitengeneza katika mikoa yote 26 na kama halmashauri mbalimbali. Mwakilishi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria naye ametoka kuongea. Kuna maboresho makubwa sana tumeyafanya katika mfumo wetu wa kisheria kuhakikisha kwamba mashauri yanahusu watoto yanasikilizwa. Mahakama zaidi ya 141 zimeweza kuweka mfumo mzuri wa kusikiliza mashauri. Utaratibu mpya ambao tumeanzisha ndani ya serikali ya kuwa na mahakama ambazo zinazotembea, nayo ni fursa nzuri ambapo mashauri ya watoto yanaweza yakasikilizwa. Lakini sambamba na hilo, kuhakikisha kwamba hata mazingira ya mahakama, nilitembea mahakama ya Kisarawe pale na ni sehemu nzuri ambapo mnaweza kuenda kuona Jinsi gani matukio ya ama mashauri ya mtoto yanaweza kusikilizwa katika mazingira rafiki kabisa na ambayo mtoto anaweza akatoa ushahidi au shauri ambalo linamhusu mtoto linaweza kusikilizwa. Kwa Mwananchi Communication Limited, UNICEF, Jukwaa la Wahariri, AMREF pamoja na wizara kwa kushirikiana na kuja na wazo hili, niwapongeze sana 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 kwa utaratibu huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.